Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Lengo kubwa kabisa la PTV Tanzania kufika maeneo haya ni kukutana na vijana ambao wanafanya kazi ya kuosha magari, na maanisha car wash. Unajua bwana, kila sehemu inakuaga na vijana wengi sana ambao wanafanya hizi kazi za kuosha magari. Lakini vijana hawa ambao wanafanya kazi ya kuosha magari kuna changamoto nyingi sana ambazo waga wanakumbana nazo. Sasa sisi kama PTV Tanzania tukasema ngoja tufunge safari bwana mpaka mkoa wa Shinyanga. Bwana niko na guy hapa bwana, mambo ni aje?
Oh, fresh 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 kamanda.
Bwana naona kama kawa.
Poa poa bre.
Naona umechiri mzee.
Au sio baba?
Bwana PTV Tanzania kwanza wakufahamu jina lako mzee.
Mimi kwa majina naitwa Bernard Paul. Ya, ukipenda unaweza kaniita Beni Paul, au sio?
Beni Paul yule tunayemfahamu ama ni aje?
Amna, amna, amna. Beni Paul wa kawaida tu. Wa hapa hapa TZ.
Sawa sawa.
Ya.
Bwana PTV Tanzania tukasema ngoja tufike maeneo haya kidogo ili tupige story na nyinyi ambao mnafanya kazi za kuosha magari. Wewe kama kijana na ni kijana mdogo sana, hizi kazi za kuosha magari labda una muda gani kwanza?
Kwanza mimi hapa na muda wa kama miezi kama 12 hivi, tuseme takriban ya mwaka mmoja niko hapa naosha magari. Ndio.
Kila kazi inakuaga na changamoto zake, na wewe umeniambia kwamba umefanya kazi ya kuosha magari takriban miezi 12 mpaka dakika hii. Labda changamoto zipi ambazo ulishawahi kukutana nazo na ukatamani kabisa kwamba dai bwana, hii kazi kama nataka kuiacha hivi?
Changamoto ni nyingi. Wanasema palipo na mafanikio hapakosi changamoto, au sio? Changamoto ni nyingi sana ambazo tunakumbana nazo. Changamoto ni nyingi sana kwa sababu mteja anaweza akakuletea gari hapa uioshe na akakukabidhi kwamba uisimamie kwa uangalifu. Akawa amekukabidhi gari bila kukuambia kuna vitu gani kwenye gari mle. Otherwise anaweza akatoka hapa akaiacha gari ile na akakuachia ufunguo siete na akaondoka. Anapoondoka pale anarudi anakuambia humu palikuwa na kitu fulani na ambacho hajafanya nini? Hajakukabidhi. Hiyo ni changamoto nyingine ambayo inatokea hapa.
Lakini mwingine anaweza akakuletea gari, ina maana nyinyi mnakabidhiwa gari bila kumwambia bwana, bila kumuuliza yule mhusika wa gari kwamba labda ndani kuna nini, na wapi tuguse na wapi tusiguse.
Hiyo ipo kwa sababu ile kazi ikija, tunajua hapa tunatafuta, kila kijana anatafuta. Kwa hiyo ile unakuwa na hamu kwamba ile kazi naenda kuipata. Kwa hiyo yale yote mawazo unasahau, kama kuna kitu unaweza kumuuliza mwenye gari lile kwamba umeacha kitu gani. Baadaye mwenye gari kukumbusha wewe kwamba humu kuna nimeacha kitu fulani na akakukabidhi, na kwa vitu viwili tofauti, wewe unakuwa umeshasahau yani.
Labda changamoto hiyo ilipokukuta kwa mara ya kwanza mzee, uliipokeaje mzee?
Unajisikia vibaya, maana haya ni maisha. Kama wewe ni maisha, kila mtu anatafuta hapa. Ndio hivyo, inatokea, ishatokea sasa, hamna jinsi, au sio?
Labda hiyo changamoto ilikuwa ya aina ipi ili watazamaji wa PTV Tanzania wafahamu kidogo? Bila shaka kuna vijana wengine wenye umri kama wa kwako wanafanya hizi kazi za kuosha magari. Hiyo changamoto ilikuwa labda ni changamoto ipi mzee? Au ulichomoa steering ama labda ulikwaruza gari hivi?
Asante sana. Kwanza mimi changamoto niliyokumbana nayo hapa, kuna kipindi nilikuwa naosha gari ya mteja. Ile gari alipokuja alikabidhi ile gari ilikuwa zima kabisa. Bahati mbaya kutoa lile gari kuliweka somewhere pale, nikawa nimelipush sehemu. Likawa limekwalezika pale.
Mzee ukakwaruza mzee. Gari ya bosi.
Gari ya bosi. Na pale bosi anakuja, sikumwambia lolote tu. Alikuja anachukua gari lile na kuondoka. Alipoondoka kesho yake akarudi sasa. Bosi anataka kitu kikamilike, yani gari ulitengeneze kama ilivyokuwa. Sasa hiyo ndio changamoto ambayo unakumbana nayo na ni changamoto ambayo siwezi kuisahau maishani mwangu.
Labda ilipokuta hiyo changamoto, labda mzee yule jamaa alichukua hatua gani? Alikuwa ni mwanaume au mwanamke?
Ile ilikuwa ni gari ya mwanamke, alikuwa amemwagiza kijana ailete. Na unajua watu tunatofautiana mioyo yetu, au sio? Kuna watu ambao wana roho nzuri, kuna watu wana roho za kati, na watu ambao wana roho ngumu kabisa, mtu anaweza kukuelewa hata kidogo. Unaona? Sasa alipokuja pale yule kijana alipoleta gari, alipopeleka kule kwao, kwa sababu na yeye aliagizwa. Kwa hiyo alipoagizwa kuangalia kama ile gari ilikuwa vile.
Unaona? Na alipokuja hapa akadai kwamba gari ilikuwa zima, na ni kweli gari ilikuwa zima. Lakini mimi ndo nilikwangua, nilipushi sehemu.
Bwana mzee ukajiingiza kwenye waya.
Ndo hivyo, hamna jinsi, nikakubali matokeo kwamba imeshatokea, sasa utafanyaje?
Sawa sawa.
Ndo hivyo kamanda.
Labda hapa nyinyi mnapokuwa mnafanya hizi kazi za kuosha magari, wateja wenu labda ni wa aina ipi? Wa gari za wanawake au wanaume kwa wingi hivi?
Sisi tunaosha magari ya kila namna, magari ya wakuu wa mikoa, wakurugenzi, wakuu wa wilaya, wote wa rika zote, sio wa kike wa kiume, wote wanaume na wanawake wanaleta, hata vijana tunaosha tu.
Pale ambapo unakuwa unaosha gari ya mwanamke, unakuwa nasikia ndio mnazingatia sana, mnaing'alisha sana kwa sababu ni gari ya mwanamke kuliko ya mwanaume.
Hamna, gari ni gari. Tunapoosha gari, tunaosha, hatufuati kwamba tunalinganisha kwamba hii ni ya kike au ya kiume. Hamna, zote ni gari. Tunaosha gari kwa ufasaha, zote tunaziosha zinang'aa. Maana zote si ni kazi, umeletewa kazi ili kazi iweze kung'arishwa na inapoenda iweze kufika mikono salama, au sio?
Watu wanasema gari za wanawake mnazipendelea sana.
Hamna, sio kweli. Sio kweli.
Mnapiga polish mpaka nje.
Hamna, sio kweli. Tunaosha gari kwa umakini kwa magari yote, sio wa kiume wala wa kike. Yote tunang'arisha.
Sawa sawa. Gari gani ambazo mnaziosha hapa? Yale marenji makubwa ama vogi ama ni ndogo ndogo hizi za bei nafuu?
Kila gari, Scania, zote unazozijua, sijui makuga manini haya yaliyoingia yote, Vitara, wote bajaji, pikipiki tunaosha na mazulia, kila kitu tunaosha sisi. Hatubagui.
Bana, una neno lipi sasa kwa vijana ambao wanakutizama sasa hivi kupitia PTV Tanzania ambao wako mtaani, hawataki kufanya kazi kama hizi angalau za kuosha magari kujipatia kipato? Na ukiangalia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema hapa kazi tu.
Kwanza mimi nipende kutoa ushauri au rai kwa watu wanaonitazama saa hii. Unajua kazi ni kazi siku zote, huwezi ukadharau kazi. Unasikia? Kuna watu hapa tunaosha nao magari wana maelimu ya kutosha, lakini tunao hapa, tuna watu wamemaliza hadi form 6 tunao hapa wanaosha magari. Kuna watu wamemaliza hata vyuo hawana ajira tunaosha nao magari. Lakini sote tunachukuliana poa. Na watu ambao hawajaenda shule kabisa tunao hapa. Lakini sote ni kitu kimoja, hamna kumdharau mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nawashauri wa vijana wenzangu wanaonisikiliza, wanaonitazama saa hii, waweze kujiongea, waje wafanye kazi, maana hizi kazi ndio zinazotupatia kipato ili tuweze kufanya au kutumia matumizi yetu ya madogo madogo haya ya vijana.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda ambao umetumia kuzungumza na PTV Tanzania, hususan zile kazi ambazo mnazifanya za kuosha magari.
Haya, haina noma.
Gari yangu itapokuwa inachafuka lazima nilete hapa, kwa sababu kwamba wanang'alisha vizuri, kwamba hata kama ukiwachia gari kwa muda, hata kama ukiondoka muda hata masaa matatu manne, lazima vitu vyako utavikuta vikiwa salama. Napenda sana kuwaletea vijana wa Mbeya City Car Wash kwa sababu waaminifu, ukiwaambia hivi kwa sababu kwamba kama kuna kijana mmoja napenda sana kumpa kazi, anaitwa Kulwa. Kulwa bwana, ukimpa kazi anakufanyia kwa uaminifu, kwa utulivu, sawa. Isipokuwa kwamba kuna kwamba wanakuwa wanasingiziwa sana kwamba watu wa Car Wash kwamba ni wizi, vibaka, wavuta bange. Hapana, ni kutokana na jinsi ya mtu. Sawa sawa, unanielewa vizuri?
Mimi nakupata sana, nakupata kabisa mzee. Labda kwa mfano sasa umeleta gari kubwa kama V8 hivi nini, unaamua kuwapoza vijana shilingi ngapi mzee?
Sasa hapo kutokana na bosi kwamba mimi akinijali kule vizuri kwamba niwaletee, naweza nikaachia hata 5,000 ikawa 10,000, na ili na wenyewe wafanyaje? Wa fly. Ndio.
Hapa Shinyanga hizi car wash hapa Shinyanga hizi car wash kwanza ni nyingi sana ama ni chache chache za kutafuta tafuta tu mzee?
Hapana, kwa hapa Shinyanga bwana naweza nikasema kwamba sio nyingi kivile, ni chache sana, ni chache sana.
Tangia nifike hapa kwenye hii car wash ya Mbeya City sijaona waoshaji magari wa kike. Naona tu vijana tu wa kiume ndio wanafanya hizi kazi za kuosha magari. Ama jamaa hii car wash wanachagua wafanya kazi ama ni aje?
Hapana, yani kuna kazi za car wash bwana, hata mimi ninapokuwa natembelea Kahama wapi, sawa, hawezi kukuta mwanamke anaosha gari, ni mwanaume, ni mwanaume ndio.
Bwana, mimi nataka bwana uambie neno moja la Wale wateja ambao wanaleta magari yao hapa, lakini mwisho wa siku nakuta lawama zinakuwa nyingi sana. Na wewe tangia kwanza ulete magari hapa, labda vijana hawa walishawahi labda kuikorofisha gari yako?
Hapana, hawajawahi. Ndio.
Unawaambia nini sasa wale vijana ambao wanakuwa waharibifu sana wanapokuwa wanafanya hizi kazi za kuosha magari, na wewe ukiwa mmoja wa wateja?
Yaani inabidi kwamba mtu anapokuwa anakukabidhi kazi yake, kwanza inatakiwa kwamba umakini zaidi. Umakini. Kwa sababu mtu kwamba anakukabidhi kwamba mali labda ya milioni 10, 20, kwa nini wewe usiipende? Lazima uipende na uwe nayo makini zaidi. Uwe nayo makini.
Hii ndio Mbeya City Car Wash.
Ndio, napenda sana kuoshea Mbeya City Car Wash. Ni car wash ambayo kwamba nimeizoea, wananioshaga vizuri. Ndio.
Shinyanga mambo ni mazuri.
Mambo mazuri. Mambo mazuri.
Warembo vipi, wapo Shinyanga hapa?
Warembo kama kawaida. Warembo kama kawaida.
Au wakutafuta tafuta tu?
Hapana, wako wengi, wako wengi, wako wengi.
Mimi sijaona na wiki mbili hapa sijaona baby baby akikatiza hivi.
Bwana wako, sema hujatafuta tu, hujatafuta. Kila mkoa kuna wanawake. Wanawake kila mkoa wapo. Sio kwamba Shinyanga hamna kwamba wanawake, hapana, wanawake wapo, wanawake wapo.
Hebu waambie watazamaji pale kwa Kilugha bwana kwamba Shinyanga wanawake wapo bwana, warembo wote wapo Shinyanga.
Nehe. Waneke waliho Shinyanga hana ha. Ehe, shinisho.
Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.